KASACO TV, we make it happen.
Yes guys, kadi zipo tayari kwa Nyago Manenda, kachukue kadi yako tarehe 14 tuna mshadude na wapenda nao kwa Dodoli pale. Ukifika pale chukua kadi na kukutana VIP couple kwenye red carpet, usisahau. Naitwa Raston 4G, hii ni KASACO TV na mbele ya kamera yupo Mr. Apito, lakini nyuma ya kamera kasimama Omi Khan Kikofia. Director wa kipindi changu si mwingine ni John Robert. Karibu sana mwanangu, inakuwaje?
Salama mwanangu.
Kwema?
Ya kwema.
Nakuona.
Ah, tunaonana.
Au sio?
Ndio.
Okay, tuanze na tathmini fupi ya mwaka jana. Mwaka 2024 wewe imekufundisha nini?
2024 mimi imeweza kunifundisha mambo mengi. Unataka uyajue? Imenifundisha kwanza kujitegemea mwenyewe na kuanza kutayarisha maisha kabla ya
Ni tukio gani ambalo limetokea mpaka likakufanya ujifunze kujitegemea mwenyewe?
Tukio la kuachwa na wazazi na sio kufa, hapana. Kwamba wamekuachia familia, wameenda mbali na wewe, wewe umebaki tegemezi pale. Mbele ulikuwa unawategemea, lakini sasa ile familia ambayo wamekuachia wanakutegemea.
Yeah, kuna ile hali kwamba mzazi akifanya jambo unamlaumu, ukaona kwamba hapa mzee amezingua. Baada ya kuchukua majukumu ya kuiendesha familia, umeona ni wapi ambapo ulikuwa unamlaumu mzazi lakini ulikuwa unamlaumu kimakosa?
Kwamba hakuna siku tunaweza tukalala njaa. Kwamba masaa yote anazo hela, kumbe kuna muda unakosa. Ukilala njaa unakuwa unajiuliza, why mzee, mbona hivi tumelala na njaa? Unakuwa unamlaumu mzazi kwa sababu njaa waga haitoi neno nzuri. Njaa siku zote waga inatoa neno lawama. Hata kama ulikuwa unampenda vipi, lakini ukiwa na njaa tu tumboni atakuona mbaya.
Wewe sasa hizi umejifunza, wakirudi au ikitokea mmekutana tena huwezi kulaumu.
Siwezi nikalaumu kwa sababu yani inatokea kipindi unajikuta una hela afu unakuta wadogo zako, hususan mimi ninaishi na mama zangu mimi. Yani tulikuwa tukiishi na babu yangu, lakini bahati mbaya ama nzuri, kwa sababu ni safari ya kila mmoja, babu ameshatangulia mbele yake. Ulikuwa ni mwaka jana. Kwa majukumu yote ya familia ninaishi nao, licha kwamba kaka zetu pia na wajomba zetu hapo huko mbali, lakini mimi ndo ninajua hali yao kwa 100%. Kwa hawezi wakatoa msaada kwa muda wote, hapana. Inabidi wewe mwanaume ambaye umebaki na familia lazima uweze kupambana kwanza. Wanaweza wakakaa takriban hata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, minne. Lakini wewe kama mwanaume unafikiriaje? Ni kuweza kwanza kupambana na ile hali ambayo ipo pale. Kuna muda unaweza ukajikuta una hela, lakini majukumu na mahitaji yanahitajika pale, utafanyeje? Kichwa kinawaka moto.
Ndo ukubwa huo. Lakini anyway, mwaka jana umeisha kwa Mr. Apito kuwa mshindi wa tuzo kadhaa kwenye tasnia ya igizo. Unahisi nini kilikuwa nyuma ya ushindi huu?
Ni kujituma. Kujituma na kutokukata tamaa. Kwa sababu hata vile ambavyo vilivyoweza kunifanya niwe mshindi, wengi walividharau. Vile ambavyo vilivyoweza kusababisha mimi nikachukua tuzo, wengi waliviona sivyo vitu vya maana, na wengi waliweza kuviponda. Wengi walivitukana kwamba hakuna kazi yoyote ambayo umeweza kufanya. Lakini kwa sababu sikukata tamaa, nikaendelea kumtanguliza Mungu na kuweza kumuomba Mungu wangu, hatimaye Mungu anamtoa mtu matopeni. Haya. Yeah.
Yeah. Comment gani ambayo ilikuchekesha baada ya wewe kupata tuzo?
Iliweza kunichekesha walio wengi waliweza kupongeza hatua yangu, lakini Kwa asilimia kubwa zaidi ya kitu ambacho kilichoweza kuchukua hiyo tuzo ni walio wengi waliweza kuipongeza, lakini nilikuwa nikicheka pale mmoja akiweza kuinuka na kusema kwamba movie hiyo haikuweza kustahili, iliyoweza kustahili ni movie hii. Afu kienda kuangalia movie yenyewe ni matope tu. Ko nilikuwa sina kingine cha kujibu, mwisho yote nilikuwa nikicheka tu.
Okay. By the way, Profesa Makuga ilionekana moja kati ya series ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka jana. Nini kili happen mpaka ukafikiri kwamba okay, ngoja niandike Profesa Makuga?
Unajua sanaa ina mambo mengi na unapokuwa mtunzi unafikiria vitu vingi. Usishangae nikawa ninakufikiria na wewe hapa hapa hivi kwamba tunacheza sini, ndugu yangu Raston tutaweza kumweka mtangazaji kwenye movie. Usishangae inatokea. Lakini kabla ya kuweza kufanya Profesa Makuga, kuna story ambayo nilikuwa nimeiandaa. Maajabu ya Mungu, changamoto ikaweza kuingia kwenye story hiyo. Maana ilikuwa ni story ambayo ilikuwa inahitajika watoto waweze kucheza mle. Sasa kuna baadhi ya watoto ambao wana vipaji ambao nahitaji niweze kuwatoa pia, kwa sababu ni watoto ambao ninaona wanajituma sana. Lakini kipindi ambacho nilichohitaji sasa kuingia location, bahati mbaya walikuwepo shule. Sasa na location ilikuwa ni kesho. Hapo kukaja changamoto. Na hiyo changamoto ndio ikaweza kunipelekea kutunga movie ya Profesa Makuga Mkimbizi, kwa sababu wakimbizi wana changamoto nyingi sana. Sasa hapo hapo kwenye changamoto ndo niliweza kupata idea kuweza kutunga watu gani ambao wanaopata changamoto. Nikaona ni ndugu zetu ambao bado wamefika. Nikaona kumbe mkimbizi ana changamoto nyingi, nikaanza kufikiria mkimbizi ana changamoto gani. Na huko ndiko kulikoweza kubezi Profesa Makuga. Ilitoka kwenye nia ya kuweza kujiuliza nitafanya nini kesho, maana location ilikuwa ni kesho kutwa. Kesho kutwa ndo location. Kwenda kwa wazazi wa watoto kwamba watoto hawataweza kupata muda kwa wiki hii, pengine mwezi ujao, na budget tayari nimeshaingiza kwenye mambo mengine. Changamoto. Mtu nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya. Mbona changamoto nikasikia kama kichwa kimepanchi. So, kwenye changamoto hapo hapo ndo kutokea movie ya kuweza kuonyesha changamoto za wakimbizi. Yeah.
Yes, Profesa Makuga ilikuchukua siku ngapi kuandika na hatimaye kutengeneza script na kuingia location?
Profesa Makuga iliweza kunichukua kwanza kwa baada ya kuweza kuingia location ilikuwa ni kesho kutwa. Nilianza kuiandika siku hiyo hiyo ambayo niliweza kupata changamoto. Nikaiandika, ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu, tukaingia location Jumanne. Baada ya kuingia location Jumanne, nikaweza kumuomba director, shooter, my camera man aweze kuahirisha siku mbili ili mradi niweze kuendelea na kuandika story ile. Okay? Kwa iliweza kunichukua muda wa siku tatu, siku mbili huku, zingine siku mbili kule.
Yeah. Ilichukua muda gani kuwashawishi mabosi baada ya kuambia okay, changamoto imetokea, nimebadili story na nataka nifanye story nyingine? Walikupokeaje wadhamini?
David Akuldo mwenyewe waga anaga mambo mengi sana, maana ananiamini kwa asilimia kubwa zaidi toka tulivyoanza kufanya naye movie ya Pito. Ko ni tajiri ambaye ananiamini, David Akuldo ananiamini sana kwa asilimia kubwa. Ko haikuwa changamoto kubwa kuweza kunielewa. Kwa akasema basi kama kumetokea changamoto hiyo, andika story nyingine. Story nyingine itatoka wapi sasa? Itatoka wapi? Story nyingine itatoka wapi? Itatoka pa kujiuliza jiuliza. Changamoto nyingi sana.
Story hiyo.
Story hiyo hapo ya changamoto ya wakimbizi na jinsi wanavyoweza kutapeliwa na watu wanaweza kuwadanganya kwamba meshimo ya Bulaya.
Yeah. Kuna mwamba ulimleta mle ambaye kwa muda sana alikuwa amesimama, alikuwa afanye kazi. Wewe ulimpataje kwanza na uliona nini mpaka yawe?
Unajua kila kitu ambacho tunachokifanya Kimeshaandikwa kwamba movie hii itaweza kuchezeka na mtu fulani. Ni kweli unaweza ukawa unafikiria kwamba niweze kuchukua mtu fulani aweze kucheza movie hii, lakini kupitia siku ile ile akaja kutoka mwingine akaja kuingia pale, afu ukajiuliza mbona nilikuwa ninaandaa mtu fulani. Kama nilivyoanza pale mwanzoni nikakuelezea kwamba story ambayo nilikuwa nimeiandaa ilikuwa sio Profesa Makuga, ilikuwa ni nyingine ambayo ilikuwa inashirikisha wanafunzi.
Ya, alafu ngoja kwanza, wale cast ambao walikuwa kwenye story ambayo ilipata changamoto, uliwaelewesha vipi kuwa switch kutoka kwenye story moja alafu ukawa switch kwenye story nyingine? Ulifanyaje hapo?
Walio wengi ambao tumeweza kushirikiana nao kwenye Profesa Makuga, walio wengi nilikuwa tayari nimeshaweza kuandika kwenye story ile ya mwanzoni. Sasa ilinibidi nianze kuswitch karata, hii karata icheze hapa, karata icheze hapa, karata icheze hapa. Ndio maana hivi vitu vinahitaji sana akili ndugu yangu, kwa sababu hiyo kwanza ni changamoto ndogo. Inaweza ikatokea changamoto ikatokea tu location kwamba mtu amefariki, utafanyeje? Na story ndo yeye tayari ameshacheza takriban sini 6-7, inabidi utayarishe hapa akili. Yeah, kwa niliweza kuwaelezea na wakakubaliana, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kazi na wanajituma kwa kila sekta, ni kama wanajeshi. Papa wapo tayari.
Yes bana. Baadhi ya comment za Mr. Apito wanasema kwamba ni idea kutoka kwenye Uncle JJ ya Kanumba. Hebu tuweke sawa kwanza hapa. Ilikuwaje kwanza Mr. Apito ukaileta?
Apito. Umenikumbusha mbali sana. Ha, yani umeshatoka kwenye Profesa Makuga, umeenda kwenye Apito. Okay. Sijui nitaanzia wapi. Idea hiyo niliweza kuipata nikiwa chooni. Yeah, nikiwa huani naenda kujisaidia, nikaweza kupata idea hiyo. Story eh? Yeah, ndiko niliweza kupata hiyo idea ya Apito. Na kilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa tumeshirikishwa mimi, Stafa mwigizaji, Edwine, pamoja na James Sutwa. Tulikuwa tumeshirikishwa na kampuni ya Global Media Kigoma kwenda kuperform na watu wa Kigoma. Na movie ambayo tumeweza kuicheza ilikuwa inaitwa Manja. Sasa wakati kipindi kile, kuna siku nilienda chooni ndo nikaweza kupata idea ya Apito. Lakini kabla ya kuweza kupata idea hiyo, kitu ambacho kilichoweza kunisababisha mimi niweze kupata idea hiyo, nilikuwa na tamaa ya kuweza kuingia location na mtoto anaitwa Mwaju. Kwa sababu mimi na yule mtoto story yetu ni ndefu kidogo, siwezi nikaimaliza hapa. Sasa nikawa nina hamu ya kuweza maana niliweza kumwahidi kwamba kuna movie nitaweza kuitengeneza kwa ajili yako. Yeye akawa anaisubiria movie hiyo, itakuwa ni movie gani? Sasa ahadi hiyo ikawa ni kama deni kwangu kuweza kumlipa yule mtoto. Sasa wakati natafakari kushoto, kulia, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ni movie gani ambayo nitakayoweza kuiandika itakaweza kuendana na mazingira ya yule mtoto na mazingira yetu huku huku nyumbani, ndo nikaja kupata hiyo Apito. Na ile Apito kuja kuenea hapa ni baada ya kuweza kuishi mazingira ya Kigoma, kwa sababu nakumbuka siku moja ndo unajua kuandika story naanza kuunganisha matukio ya huku na huku. Nakumbuka siku moja nilienda dukani kwenda kununua nini? Nilienda kununua kitu fulani. Nilikuwa nahitaji ya kitu, nikaenda dukani kwenda kukinunua. Sasa nilivyoweza kufika pale dukani, kuna mtoto ambaye alikuwa mbele ya mbaba fulani. Umesikia?
Yeah.
Yeye ndiye aliweza kutangulia kwenye foleni. Sasa yule mbaba, mimi nilikuwa nyuma na waona na watch game. Yule mbaba akaweza kumwambia mtoto, dogo, hebu nipishe kidogo maana ninawahi, kuna gari linanisubiria pale. Lakini majibu ya katoto kadogo kalivyoweza kumjibu yule mtu mzima, mwanangu, yalikuwa ni ya kutisha sana. Yaani yalikuwa ni ya ukosefu wa adabu. Nikawa najiuliza why mtoto kama huyu anamjibu, mbona kwetu hatupo hivyo? Kwetu sisi hatupo hivyo. Why imetokea hivi kwa huyu? Ya, sasa wakati sasa ninafikiria kuandaa Story ya Mwajuma. Ndio nikafikiria, kumbe ninaweza nikaandika story ya mtoto anatoka huku mikoani, mama ameweza kumpeleka kule kwenda kusoma mazingira kule na apate vyeti vya kule nyumbani, lakini tabia zake akawa amerisi tabia za watu wa huku. Sasa huyu mtoto ataenda kufanya kitu gani kule? Kwa sababu watoto wajanja waga hauwezi ukawaonea easy easy tu. Sasa huyu mtoto ili aweze kuonekana mtundu zaidi, lazima aonekane yeye ni bodyguard wa mtu mzima zaidi yake. Kama alivyoweza kupata nguvu ya kuweza kumtusi yule mtu mzima, basi ataweza kupata nguvu ya kuweza kumlinda mtu mzima. Ndio maana nikaweza kuchukua Elocho aweze kucheza akili amna, lakini ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini kaka yake wa mbele yake akili zake hazipo, lakini mtoto huyu kwa sababu ametoka huku ni mjanja sana na anajua kuongea sana, hawezi akapenda kaka yake aweze kuonewa. Lazima ule ujanja wake na ule ukosefu wake wa adabu ataweza kutumia kwa wale ambao wanaweza kumuonea kaka yake. Huko ndiko kulikoweza kutoka Apito.
Maana kuna watu walikuwa wanazungumza labda hiyo ni kopi ya Uncle JJ, unajua kule Jennifer alikuwa naye anatumia manati hivyo yani. Tukiachana na issue za mwaka jana, mwaka huu tumeuandaa vipi?
Yani maswali ni mengi sana, nimeshayapata sana. Yani watu wengi wananifuata DM kuniuliza movie mpya nini, mbona umekaa kimya? Na ni kweli baada ya kumaliza Profesa Makuga, ni baada niliweza kuingia kwenye tatizo fulani ambalo lile ambalo tumeweza kutangulia hapo mwanzoni kwamba babu yangu aliweza kutangulia mbele za haki. Hicho ndicho kilichoweza kunichanganya kwa ukubwa zaidi. Kiliweza kunivuruga akili, kupambania familia, mambo yaliweza kutikisika kidogo, lakini nikawa ninamuomba Mungu aweze kunirudisha kwa sababu mimi namuomba Mungu sana ndugu yangu. Hadi niwepo hapa nafasi hii ni kwa sababu Mungu ananisaidia sana. Nikazidi kumuomba Mungu aweze kunirudisha. Bahati nzuri kwa muda huu tayari tumeshaingia location na tumeshaandaa bonge la movie, yani sijui watu wataweza kuipokeaje.
Kwa hiyo inatoka lini hii?
Movie hii haijawa na tarehe bado, lakini siku itakapoweza kutoka trailer, hapo ndipo mtakapoweza kujua ni lini movie hii itatoka. Yes, trailer ikitoka ndo tutaweza kuandika kule itatoka, episode ya kwanza inatoka tarehe hizi mwezi huu mwaka 2025. Lakini mwezi huu, mwaka huu mwaka 2025 lazima kitu hicho kitoke. Baba, baba, ha. Acha.
Yes. Watu wameingia location by the way. Unaionaje game mwaka huu hivi imeanza, ndo mwezi bado mbichi, leo ndo tunaenda kumaliza maliza hivi mwezi wa kwanza.
Watu wameingia location. Sijaelewa swali lako.
Watu wengi wanaingia location kutengeneza project zao, na zipo baadhi ambazo zimetoka baadhi ya vipande. Kwa vile ambavyo vimeshatoka, wewe unaonaje mwelekeo wa game mpaka mwaka unavyokwenda kuisha?
Najua watu wengi wanaingia location na watu wengi wana maswali mengi na watu wengi wana vitu vingi sana. Ni kupitia alama kwanza ambayo iliweza kuonekana ya Profesa Makuga, na hisi mtu anaweza akakuchekea kwamba hey, hongera sana umeshinda. Umeshinda baba tuzo. Umefanya vizuri sana, lakini kama ulikuwa unashindana naye mtu huyo, ile furaha kwako na hisi ndani yake itakuwa ni ya unafiki. Kwa sababu mimi nachukulia unafiki, mtu ameshindana na wewe afu anakuja kupatia hongera kwa furaha, ndani yake na maumivu. Umesikia? Najichukulia mimi. Okay? Kama tunachukua kwenye vitu vidogo, kama tunacheza mchezo wa draft, okay, ama ludo. Unapoweza kupigwa kwenye ludo, moyo unauma. Just imagine, yeye jichukulie sasa kwenye swala la tuzo. Je, atafurahi? Kama kwenye ndo hii michezo ya kawaida tu mtu anaumia, sijui hata ukiwa karibu yake, umeniua. Yeah. Sasa chukulia sasa kwenye tuzo, atakupatia ni hongera, lakini ndani ya moyo wake kuna maumivu mengi. Na hata ukiweza kumuuliza vipi yule, kuna kitu ambacho atakachoweza, kama sio kuongea kwamba Hatuweza kuongea alistahili kuwa hivyo. Yaani amepata, na kama atapongeza kwenye aina hiyo, but atasema alipata, inakuaga.
Huwa inatokea.
Unatokea. Kama hajakwambia kwamba, na kama hajaongea hapana yule jamaa hakustahiki zaidi sana kuchukua ile tuzo, akiamua kuweza kutoa maneno ya busara na hekima, ili tuweze kujua maumivu yake ni inatokea, tutajitahidi yeah. Lakini ile mtu ambaye ameridhia kwa moyo mmoja, yeah, Elocho alistahili kwa 100% bwana, yani anastahili. Ni vitu vile vipo tofauti.
Sawa bwana, tunamaliza story yetu kwa mtindo huu hapa. Maswali ya yes no. Elocho ashawahi kulewa?
No.
Elocho ashawahi kugombana kwa ajili ya dem?
No.
Elocho ashawahi kugombaniwa na madem?
No.
Elocho ashawahi kutoka hapa mpaka mikoani kwa ajili ya dem?
No.
Elocho ana kiburi?
No.
Elocho ni mkimya sana?
Yes.
Elocho ni mgomvi?
No.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Mr. Apito.
Mimi nawapenda sana, nawapenda sana, na ni kweli ni muda mwingi sana nimekaa kimya, na shabiki mmoja, okay? Shabiki mmoja ana uwezo wa kuweza kutoa ama wa kuja na ujumbe wa mashabiki wote. Na navyoweza kuchukulia kwamba mtu mmoja akaweza kuniambia, kaka mbona umekaa kimya? Naichukulia kabisa kuna watu 1000 ambao wapo nyuma yake huyo wananiambia kwamba mbona umekaa kimya? Kwa sababu mtu mmoja tu ana uwezo wa kuweza kukuharibia kwa watu 1000. Na shabiki mmoja ana uwezo wa kukufanya uweze kupendwa na watu wengi. Umeelewa? Kwa mmoja, mashabiki ni kama kikundi ambacho wana viongozi wao wakuja kukupatia taarifa. Yeah. Wale wateuliwa wanakuja kukupatia information. Bwana, mbona umekaa kimya bwana? Mbona umekaa kimya? Huku kuna watu wanazungumza mengi zaidi, hatuoni kazi zako, ile hatuoni kazi zako. Ni takriban watu wengi, hata kama hujaweza kunifikisha, lakini mmoja tu akija kunifikisha ujumbe kwamba nimekaa kimya, yani walio wengi tayari wamesha nifikishia ujumbe huo. Kama tulivyoweza kuongea, kuna kazi tayari nimeshaweza kuiandaa. Yani tulieni, sitaki kuongea maneno mengi. Ha, no. Sitaki kuongea maneno mengi. Muhimu neno.
Yes bana, tumemaliza ule mwezi wa stress za pesa na tunaingia kwenye mwezi wa stress za mapenzi. Tukutane tarehe 14 Dodo Liba, tutakuwa na Nyagoman pale na anakwenda kuzindua EP. Karibu sana, naitwa Raston Foji na hii ni Kasaco TV. Nyuma ya kamera yupo Omikan, director wa kipindi ni John Roberts. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.